Mimi naenda kwa uzuri wa peke yangu. Yaani kiukweli, yaani mimi sasa niseme sijui Tanzania nzima hii. Beautiful.
Mama lakini.
Hata acha kwa staili. Kuna watu wana viboko. Nafanya hata kampeni, kuna uchaguzi saa nyingine. Naweza nikafanya.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali, tupo na Mama Khadija. Mama Khadija bwana, vitu vyake mrembo huyu. Yupo tu mlangoni leo. Hataki Khadija, hebu kwanza ongea kidogo.
Sasa niongee nini mtangazaji jamani?
Unajua mimi natakaga nije nikuulize maswali mengi lakini nikifika kwako yanayeyuka kwa sababu ya uzuri wako.
Mimi mzuri. Yaani wewe sio ni maswali kutokuniniliwa. Yaani hata kuongea siku nyingine unaweza ukaje pia usiongee.
Wewe.
Nikakwambia tu mimi yaani kwa vitendo.
Natamani uwe wangu lakini kutokana na mifuko yangu na kuonea tena huruma naona kama mtateseka.
Sijakupenda mtangazaji, yaani ningekupenda. Mimi mbona ningekuweka tu ndani.
Kuwa mkweli basi.
Kawaida yangu tu hiyo.
Nipende kidogo.
Amna, utaumia kwa sababu mimi tabia yangu naijua mwenyewe, naipenda tu.
Kwa nini?
Naweza nikakupenda leo afu kesho nikakuacha afu bado unanipenda.
We.
Afu mimi sijali.
Hujali hisia za wenzako.
Hata kidogo.
Okay. Watu wanaangalia wengi na kuna watu wameshaona kwamba umesemwa sana, wanaokusema kina Mama Salama, wanaongea sana kina Mama Salama. Hebu waambie kwanza nini kwa nini kwanza uliamua kujiweka wazi vile?
Yaani kiukweli, yaani wewe Mama Salama. Yaani Mama Salama. Yaani Mama Salama tu, yani kiukweli. Afanye mambo yake. A take time, atafute mabwana. Aachane na mambo kunifuatilia.
Mama Salama unamwambiaje? Hebu rudia tena kwanza ujumbe kabisa usikie.
A take time, atafute mabwana zake, aachane na mimi.
Take time kidogo, inaweza kumchanganya Kiswahili, labda achukue time. Hebu mwambie kwa Kiswahili kwanza.
Take time, yani sio Kiswahili, namwambia take time. Tafuta mabwana zako. Achana na mambo yangu, usinitrendishie.
Mambo yako yanawawasha sana.
Yaani anawaumiza roho, mimi nashangaa sana. Mimi mwenyewe najipenda uzuri wangu. Lakini nashangaa wewe Mama Salama, mara Mama Khadija na uparanta. Mara Mama Khadija, yani ukiniona sikondi. Sipungui. Ndo kwanza nazidi kung'aa. Na wa mzuri yani. Najiona mimi.
We. Kwa hiyo wazuri wakitajwa huwa unatoka wewe unawaacha kwanza waende wao kama group, wewe unaenda kwa uzuri wa peke yako.
Mimi naenda kwa uzuri wa peke yangu. Yaani kiukweli, yani mimi sasa niseme sijui Tanzania nzima hii. Beautiful. Maana sikuna beautiful nyinyi au beautiful Tanzania.
Na watoto wapewe keki.
Keki ya taifa babu.
Kila mtu ana kipande chake.
Kama kawaida. Naipenda tabia yangu. Afu sijali.
Okay, kwa nini kwanza uliamua kujitrendisha, kujiweka vile wazi na yule mtoto mdogo naye anasema bado mwanafunzi? Tuanzie kwanza hapo.
Unajua saa nyingine nafsi nayo ikitapatapa saa nyingine napodondoka hata haijulikani. Mimi niliamua kujiburudisha tu. Sema niko nataka niwaone wataongea nini? Wale wampea wangu wa mtaani wataongea jambo gani?
Watu wanaofuatilia maisha yako.
Yaani mimi kiukweli, yani hata yule hata sio mpenzi wangu.
Kumbe
Nilitrendisha tu.
we.
Ili nisikie kina Mama Salama na kina Latifa ataropoka kitu gani. Na nimewateka tu akili bwana wangu mimi hawamuoni ili wamuibe. Kisasi cha Latifa mimi nakitaka. Maana ndo maana namficha. Nimemwonyeshea yule tu akae kwa kutulia.
Kumbe yule ulimuonyesha sio mwenyewe bwana.
Bado sana.
Ulikuwa unataka kwanza uone watasemaje.
Watasemaje? Shemegi yao yupo, kaja tele, mtoto maini maini.
Nilikuwa nimeshaandaa na mgambo hapa anasema huyu anaharibu watoto. Kumbe wewe ulikuwa unatrendisha.
Amna, nimetrendisha tu lakini
Sasa mbona na mama wa mtoto alikuja moto sana kama ni uongo?
kuonja onja na kupia hayo jamani, utapika mapishi hata usionje jamani, kweli hivyo vinawezekana? Unabidi hata urambe mwiko kidogo, vinanoga. Ndio hivyo.
Mama wa mtoto alikuja moto sana akasema nataka unitolee mwanangu.
Yule mama naye si mnafiki, mnafiki tu. Mbea, mimi naweza nikatoka na mwanae. Alikuwa hajui tu kinachoendelea. Watu wakaenda kumtrendishia tu umbea. Mama alikuwa anamuita tu kila siku njoo humu ndani kwangu, ile alikuwa hajui. Sasa siku ile ndo nikamwambia, wewe sasa hivi yani wewe ukija ukiona kuja hapa utasikia tu balaa huku mtaani. Wewe tulia, hata wiki haijapita. Oh, sijui Twende ukafumanie, ndio yule mama kuja hai hai pressure juu juu Tanzania anakimbiza mwizi. Kufika nikamtuliza kwanza. Mimi nataka kazi mbovu. Kama mama stop kadi tatu, tulia hivyo hivyo. Hapo umekuja njoo na heshima zako. Usije sio na nini midomo domo mwenyewe na mdomo vibaya hatari. Hapa nitakuchamba mpaka utaenda kunini utajiona sijui namna gani. Maana utageuka miguu nyuma miguu mbele. Uone hata unakoelekea. Bi mkubwa akatulia. Lakini mimi hapo muda huo nishamaliza raha zangu.
Akatulia nje kwanza.
Katulia.
Watu wakiona vile wanaona Mama Hadija bwana, Mama Hadija huyu bwana amezidi mno na kweli ameshindwa kupata bwana wa maana.
Basi kama una mtu anajitolea basi aje jamani. Maana nimechoka. Maana wao sijui mtoto mdogo sijui nani basi njoo mtu mzima. Kama nimeshachoka. Oh sijui nini na nini lete polisi, lete polisi, oh polisi unajua. Hebu aniache. Maana sasa hivi yenyewe kuna baba shop. Mtaani kuna baba shop yani ukikaa vibaya unapigwa kipara.
We.
Kasi akaniletea.
Si ukapigwa kipara.
Kasi hataki hayo.
Ayo bwana umewachola wale watu, watu wametoka moto.
Yaani majasho ya meno yamewatoka. Kusema kweli wa Mungu. Majasho ya meno yamewatoka kwa kweli.
Hawanaga kazi za kufanya.
Sijui hawana. Yaani ni Mama Salama namshangaa. Yaani hangaiki na kurogwa kwake, atanifuatilia tu mimi. Yaani kwa kurogwa kwake ile hata hapa nini hapa wazi hata kidogo. Anapohangaika na mganga sasa ifanya konki. Yaani yule subiri si anaona mauzauza, si alisema kunguru kalala naye. Kama tena na mtu juu wa bati katumwa. Yaani yule bado mitendesho itaendelea tu nyumbani kwake.
Mbea aachi yule mama lakini.
Ataacha kwa staili. Kuna watu wana viboko. Sasa vile viboko vyake anakuja na fimbo ya kawaida kuja kumchapa mimi Mama Hadija. Kwa kweli sio kweli.
Okay, kwa hiyo yuko wapi yule kale ka Kibenteni?
Yuko kwao.
Mama.
Mmemsafirisha.
Tuingie ndani.
Mkafate nini?
Tuone hayupo.
Acheni hizo habari, hamna mtu ndani.
Tusi tunaona tu basi twende tu ndani tuone.
Acheni na hizo habari bwana. Kwa sababu yani Hadija ni mbea. Hadija yule mwanangu bora hata ile miguu ingeendelea vile vile akawa hana hata mwendo.
We.
Kuliko vile yani yule mtoto kusema ukweli wa Mungu kanichosha. Maneno yake niliyoyasikia. Kuniambia mimi mama mtu mzima yani na wewe akamsema na baba yake mdogo.
Akasema kale katoto mnawezi kukaita mtoto mdogo.
Si ndio unaona hana adabu. Yule mtoto hana adabu hata kidogo, hata serusi. Ndio yule mtoto ndo anaponishinda hapo. Hapendi kusamini mimi mama yake ninachokipenda. Kwa sababu mimi mama yake kiukweli tabia yangu mimi naipenda.
Hiyo ya vibenteni.
Sio benteni tu. Yaani sio vibenteni tu. Yaani hata vitu vizuri navipenda.
Uliangalia ukaona huyu ananifaa kabisa.
Amna. Shemegi yenu yupo.
Watu wanasema utafute walika lako, nini kinachokushinda?
Ndio maana mimi nikamwambia kama wewe anajiona anarika anafanana na mimi Mama Hadija.
Hebu kwanza muonyeshe kabisa ulivyo wakuone vizuri.
Ili wapate la kuongea.
Wewe waonyeshe ulivyo, maana mtu anaweza akajitathmini kabla hajakufuata.
Si ananiona? Yaani unanionaje?
Mama.
Mama Hadija. Mama Baby Aramba. AKA Chimami. Akija hapa namtuliza.
Akajiona na hadhi yako.
Aje. Aje, mimi sijali. Nafanya hata kampeni, sikuna uchaguzi saa nyingine. Naweza nikafanya.
Akija kati ya mume wa mtu wa hawa, kati ya hawa ambao wanaongea sana maneno maneno mengi sana, akija mume wake.
Kati ya hawa, mimi yule mwenye bichwa kwa tena sijamuelewa. Labda huyo Baba France. Lakini Baba France mimi sitaki kuingilia mahusiano yao kwa sababu gani? Unaweza ukawa umeniniliu. Umeingia katika balaa lingine nzito. Mimi ndio maana natafuta vya kwangu peke yangu. Sitaki mitendisho. Wao hawaelewi tu kwa sababu gani mimi sitaki mijitu mizee, si inakuwa ina familia yake. Ukipata hivi anda niniliu hata usumbuki. Yaani ukiamka asubuhi shapika chai baby. Lazima a take time yani ya kuninili kunihendo.
Kukuhendo. Kukuhendo ndo kufanya nini tena?
Kuniendo yani kunipetipeti ili mradi nimtolee vya kwangu vya uvunguni nimpe.
Kwenye uvungu kuna vitu na
Sio uvunguni unaojua wewe wa kitanda. Vya uvunguni wa moyo.
Uvungu wa moyo. Unakabidhi mtu akishakupikia pikia time akikuhendwa akifanya.
Akiniendo na lazima atafanya hata kwa uongo, si anataka hela yangu. Hata kama kwa uongo hivi. Kwa sababu anaitaka hela yangu.
Unamcustomize.
Na mimi ndo ninapomchapia, ndo fimbo yangu.
Wewe. Wanaongea sana kina Latifa, wanasema hata kuoga uogi, kwa hiyo huwezi kupata mwanaume.
Sipati mwanaume gani? Wao unaona watoto wanavyoshoboka ya kwangu mimi. Wao wanashobokea. Watoto wanapagaa wakiniona bi mkubwa. Mzuri Natali. Mtoto halat halat. Wasipagae kwa kisa gani? Mimi sioge. Hii ngozi yangu ukiona sioge. Mtangazaji, hem niangalie jamani. Usikie hata hii harufu ya perfume ulopaka. Ya bei ya gharama hii. Waniache babu. Nitulie na moyo wangu.
Huwa kuna muda unakaa unajiangalia kwenye kioo unaona unajipenda.
Yaani najiangalia kwenye kioo nasema kwani jamani mimi nimetokea tokea wapi? Yaani mbona mimi mzuri jamani? Yaani mimi mashallah mpaka nikazaa na mtoto wangu, mashallah. Nimefanya kazi kubwa sana. Mungu kautengeneza udongo. Wanasema kautengeneza siku ya Jumapili.
Unapendwa na ni mzuri.
Napendwa na ni mzuri. Yaani nina nyota ya kushobokewa yani. Shobo.
Inawezekana hao wanawake wenzako wanakupenda, sema tu ndio hivyo kwa sababu ni wanawake wenzako.
Wananipenda sasa kuongea hawawezi. Maana wanajuta ananipenda yani mtu anataka anatamani yani hata yani
Awe chawa wako.
awe chawa wangu kwa muda ule. Yaani najikuta kama ile naletea nini? Dharau fulani ndo wanaumia sasa.
Hawapendi dharau.
Wanaumia. Kwani anaringa nini? Anaringa kitu gani? Kwani anajiamini kitu gani? Mimi naringa babu mzuri nalipa. Unaambia usiringie nini? Lilia bahati. Kwa hiyo mimi nina uzuri na bahati juu. Sasa unadhani najionaje? Hata nikijiangalia kwenye kioo. Lazima nijione handsome boy.
Waulize watazamaji hapo hawakupendi?
Eti watazamaji, mnipendi. Handsome girl mimi. Wa watu. Mimi mzuri. Yaani hata huyo Chuda Magonga huyo. Yeye mwenyewe alikuwa mzuri huko. Sasa hivi umemuona?
Amekomaa.
Kakomaa, ana maajabu. Mimi sasa hivi toto line line na la rojo rojo. Wao wenyewe wananipenda. Wakiona hivi Madija, Madija huyo. Wenyewe wana enjoy.
Mtoto kapendeza. Alafu na lugha nayo unazingatia, naonaga kidogo lugha laini.
Lazima uwe na roga ya mapozi mapozi bwana. So kama huyo yani kama huyo Latifa. Latifa bwana akiongea na huyo naniliu. Huyo hasani wake. Huyo hasani wake ni muona Mayele. Nini bwana? Nini babu sichanganye? Asa hiyo unaongeaje na nini na baby hivyo jamani?
Mwanaume.
Eti. Wala kio ongea line line niambie mme wangu vipi, umechoka, utakula au ule kwanza? Lazima umuulize hivyo. Babu chakula kipo huko ndani ka utakula kula babu. Usichanganye, usitrendishie mambo.
We, kuna watu wanaongea hivyo.
Majumba yanaficha siri hayo. Oh.
Hivi Hadija ana mdogo wake, basi hata nimpate mdogo wake.
Hadija mdogo wake. Mimi ndo nilijaliwa naye huyo huyo.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu? Huyu babake mdogo.
Amna. Wewe babake mdogo. Ikiwezekana.
Kimya kimya lakini.
Haina shida. Sasa hapo utanikosesha mimi hata wananiliu, wanoniona huko jamani. Mtu kama ananipenda sasa nataka mimi nataka niongee na Madija sijui na nini. Haya wewe tena ushasema wewe unataka nini? Wewe siwezi kukutaka.
Wewe unitaki.
Nitakuchezea bure. Afu utakuwa ukinioja hapa utakuwa unalia.
Kwa sababu Latifa alishaniambia kidogo nikifanya mimi nitakuwa kidogo nimekustiri yule mtoto mdogo.
Yaani huyu yani anamuona babake ni mtoto mdogo. Lakini inawezekana.
Mimi nitakustiri lakini.
Huwezi uka na stiri ukavitosheleza. Maana kila mtu ana pigo zake.
Hata hivyo kwa uzuri huo kweli wewe unafaa uwe na mtu mmoja.
Kwa uzuri huu mtafute demo yote mzuri. Piskali wanaojiita mapiskali au mzuri piskali. Hata kama wewe chudani huyo. Anajiita chudani. Mavi. Hakuna kitu kama hicho. Lazima awe na msururu huko nyuma unamfuata.
Yaani unataka kumaanisha kwamba piskali yote mwanamke yote akishakuwa mzuri lazima tu atakuwa na mzuri.
Lazima awe nalo.
Lazima awe nalo.
Kwa nini sasa?
Hasa kwa uzuri atakula mtu mmoja. Kizuri lazima kishambuliwe. Hata ukiweka nguo dukani, nguo imependwa, lazima utakutana na mtu kaivaa ile ile kwa sababu imependwa, toleo jipya, ua jipya.
Sasa kuna watu wanaona mtu mzuri afu anakuja kuweka uzio, anaweka kauzibe kabisa, anaweka wivu wivu wao, bwana wewe sitaki uwe na mtu mwingine, anataka faidi peke yake.
Anafaidi peke yake sana, ng'ong'wa tu kisogo. Ina maana hata kazini anaenda naye huyo mtu. Chooni anaenda naye.
Choyo tu.
Uchoyo, tuna roho mbaya. Kizuri kula na ndugu zako. Unini ukae naye wewe mpaka mfanane.
Mtu akishakuwa mzuri kidogo watu wawe tofauti tofauti bwana.
Lazima abadilishe.
Kwa sababu kila mtu kwanza anajisifu kwamba na mimi yule tayari.
Kagawana, yani kuna ile kugawa umaskini. Watu wanajigawia tu, yani kama keki ya taifa. Kila mtu anakata kipande chake, ana enjoy nacho, ana test hii vanilla iko sawa, hii sukari iko sawa. Hasa wewe unataka ule keki lote peke yako, si utapata ugonjwa wa kisukari na pressure juu na makaburini safi kabisa.
Lakini hii vile vile huwa inasaidia yale maneno ya vijioni jioni, wakikaa pale aseme bwana yule mwanamke sijui mbovu tu nini, kuna wenzake pale wanakuwa wanambishia hamna, yupo vizuri.
Hiyo inatokea. Unakuta mwingine sasa anaponda ili asikie kuna wenzangu wameshapita. Kama akisikia hamna sijui na nini nini nini, hamna yule demu mbaya sijui nini, na yeye ndo hata baadaye anazunguka anamfuata yule mtu. Ipo hiyo mijitu ya hivyo. Unakuta linakandia linakandia, kumbe ndo anaitoka naye. Mpaka nisema jamani, hii balaa, hawa watoto wa siku hizi, hawa vijana wa siku hizi. Yani ukikatiza tu hapo kwenye kituo cha bodaboda, watu wao wanakugeuzia shingo. Nakuta mwingine hata alikuwa na kazi yake anakugeuzia shingo, kapita uko nyuma. Sasa umeacha historia moja ambayo wewe mwenyewe pia ukisikia unaweza kukaa chini ukatoa machozi.
Watu wanakujadili
vibaya mno. Yule bwana sijui nani kapita, sijui kapita. Shakula sana mzigo. Hata huyu nani sijui kipara sijui nani. Mbona kala sana, mbona alikuwa anatoka naye. Hata kama huyo kipara mwenyewe aliyekasiri. Utakuta mtu kashamtundishia umbea.
Kuna wengine wanajisifiaga tu bado hawajafaidi, lakini wanajisifia tu tayari.
Ipo hiyo mijitu ya hivyo. Afu haina hata maajabu. Yaani anajisifia afu maajabu hana.
Ukimuita njoo pembeni tuongee anajing'ata-ng'ata.
Anajing'ata-ng'ata mixa kujikwaa. La kuongea hana. Kutongoza kwenye pia hali jui.
Sasa wewe unawasaidiaje ambao hawawezi kutongoza na wenyewe wanataka lakini hawawezi?
Hawezi kutongoza. Ndio hivyo, unaweza kumtuma mtu akakutongozea akaenda akatongoza yeye. Mimi nishatokeaga hiyo. Mtu wa rafiki yake kanitongozee yeye mwenyewe domo zege. Yule rafiki yake anakuja ananipiga swaga mimi. Ananiambia yule muogope, yule mwezio muuni kama nini. Wewe nikubalie mimi na nini na nini. Sasa mimi na wewe ananitongoza nikamuelewa. Japo nilikuwa nimemuelewa na nikajua huyu anatumwa pikipiki posta, lakini pikipiki posta anakuja anatrendisha ya kwake. Kwa hiyo mimi bora nikazunguka wote. Wote nikabidi niwaonje.
Anayeweza kuongea na asiyeweza.
Na asiyeweza na anayeweza.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Karibu.